Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala mabuthi rahmatan lil alamin, sayyidina wa habibina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sadatul kiram, ayuha almu'minun, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema Bwana Mtume rehma na amani ziwe juu yake, anasema kalimatan khafifatan ala lisan, maneno mawili mepesi sana juu ya ulimi. Habibatan thaqilatan fil mizan, na ni mazito sana katika mizan. Habibatan inda arrahman, maneno haya mawili anayapenda sana Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Maneno yapi haya ndugu yangu katika iman? Bwana Mtume anatufundisha, anasema sema subhanallahi wa bihamdihi, ametakasika Allah mtukufu mwenye kuhimidiwa. Subhanallahi alazim, ametakasika Allah mkuu mkubwa mwenye mamlaka yote. Ukisema maneno haya ndugu yangu katika iman, umepata radhi za Allah. Allah amefurahika na wewe. Ni katika maneno ambayo yenye thamani kubwa na ni mazito katika mizan, na anayapenda Allah subhanahu wa ta'ala. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, je, hamtaki mkasamehewa mkapata radhi za Allah? Allah awe radhi na nyinyi, afurahi na nyinyi. Kila Muislamu anataka hilo. Basi yaseme maneno haya ndugu yangu katika iman, upate kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa utapata thawabu nyingine ya kuwa mtiifu wa kuyafanyia kazi maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam qawlan wa amala. Tunamwomba Allah mtukufu atujalie daiman wa abadan lilmuttaqina imama, wa sallallahu ala nabiyyina alkarim sayyidina wa habibina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.